Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wema wako ni mkuu sana. Tumesogea tena madhabahuni pako, e Bwana. Njoo tufundishe, njoo tuhekimishe, na utukufu wako ukaonekane kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Nimekuja mbele zako kukuletea maneno ya uzima, na somo nililokuletea hii leo linasema madhara ya kulala usingizi. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 14, Biblia inasema, basi angalia sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Ule mstari wa 14 unasema hivi: hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Narudia, Efeso 5 mstari wa 14, Biblia inasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Na ule mstari wa 15 unasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mwisho wa kunukuu. Pendwa unayenisikiliza hivi sasa, somo letu ni madhara ya kulala usingizi. Nini maana ya kulala? Kulala maana yake ni jinyoosha mahali kama kitandani ili kupata usingizi au bakia nyuma. Sasa kuamka ni nini? Kuamka ni hali au wakati wa kulala ambapo mwili na akili hupumzika. Hivyo wakati wa kuamka, kuamka ni hali ile ya kutokana na usingizi. Naomba nirudie. Kuamka ni hali ya kuondokana na usingizi ama kutoka kwenye usingizi. Wakati tafsiri ya kulala ni kujinyoosha mahali kama kitandani ili kupata usingizi au kubakia nyuma. Lakini kuamka ni hali ya kuondokana na usingizi au kuondokana na kulala. Sasa kuna aina kama tatu hivi za kulala. Kulala kwa kawaida, lakini aina ya pili ni kulala kiroho, na aina ya tatu kulala kwa kutokuchangamkia fursa. Sasa katika Biblia kuna watu watatu. Kuna watu watatu ambao nimewaweka hapa leo, ingawa wako wengi, lakini nimewaleta watatu kuwa kama kielelezo. Baadhi ya watu waliolala katika Biblia. Nimekuletea watu watatu kama kielelezo cha waliolala katika Biblia. Mtu wa kwanza ni Ibrahimu. Kusoma Mwanzo sura ya 15 mstari wa 9 mpaka 18. Biblia iko wazi katika hilo eneo. Bwana alimwambia Ibrahimu, alimwambia Bwana, unaniambia vitu vingi, lakini mimi sina mrithi atakaye nirithi. Ibrahimu alipomwambia Bwana hivyo, akamwambia njoo, chukua wanyama, chinje, weka hapo, alafu utawachunga, hakikisha tai asiguse. Giza lilipoingia, Ibrahimu akalemewa na usingizi, akalala, tai wakagusa. Biblia inaniambia kwa ukosefu wa utii wa Ibrahimu ikalazimika taifa lake liende utumwani miaka 400 na zaidi. Lakini kundi lingine lililolala ni wanafunzi. Ukisoma katika Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 41, tunaona pale Yesu mwenyewe anawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni, kesheni msije mkaingia majaribuni. Lakini bado walilala. Matokeo walitawanyika, kila mmoja akaenda upande wake pale Yesu alipokamatwa. Lakini mtu mwingine ni Eutiko. Katika Matendo sura ya 20 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9, Eutiko alilala usingizi wakati Paulo akiendelea na huduma.
Akaanguka ghorofani. Matokeo, alipoteza fahamu mpaka alipoombewa na Paulo akafufuka tena. Anayelala usingizi, kama nilivyosema, kuna kulala kwa kutokuchangamkia fursa. Sasa anayelala usingizi atapitwa na fursa za mafanikio. Ujumbe wetu unasema madhara ya kulala usingizi. Unapolala usingizi unapitwa na fursa za mafanikio. Na watu wengi sana waliofanikiwa katika dunia hii hawapendi kulala, hawatumii muda mwingi kulala, kwa sababu wanajua madhara yaliyopo katika kulala. Watu wengi sana wamelala kiroho, wamelala, hawaioni fursa ya kumtumikia Bwana. Tuliachiwa agizo la enendeni ulimwenguni mkawafanye wanafunzi kuwa wanafunzi. Watu wamelala hata hawaoni. Watu wengine wamelala, hawawezi hata kujitutumua kumuita Bwana wala kumwomba Bwana. Lakini kama nilivyosema, watu wengine wamelala, hawataki kuamka ili wachangamkie fursa za mafanikio. Ninaomba leo uvunje utamaduni wa kulala usingizi, kwa sababu anayelala atapitwa na fursa za mafanikio. Yako mambo mengi ambayo huyachangamkii kisa tu umelala. Nimesema kuna kulala kwa kawaida na kuna kulala kiroho na kuna kulala kwa kutokuchangamkia fursa. Wakati unajikanyaga kanyaga hujui ufanye nini, wakati huo wenzako wanafanya mambo na wanajipatia kipato, wanatengeneza miradi, mpaka unakuja kuamka unakuta fursa zilishafanya nini? Zilishapita. Kumbuka Ibrahimu alipolala usingizi, taifa lilikwenda utumwani miaka 400 na zaidi. Wanafunzi walipolala usingizi waliingia majaribuni. Eutiko alipolala alianguka. Umeanguka kiuchumi kwa sababu ya usingizi uliouendekeza. Usingizi umekunyima fursa ya kuziona fursa, umekunyima nafasi ya kuona fursa za mafanikio. Ninaomba uamke katika usingizi. Amka katika usingizi ili usipitwe na fursa hizi. Sikiliza, watu walipolala katika kitabu cha Mathayo sura ya 13, watu walipolala adui alipanda magugu katikati ya shamba. Na mara nyingi watu wanapolala usiku, ufalme wa giza unapandikiza mapanga mengi katikati ya watu. Usilale usingizi, usipende usingizi. Ukiamka ukiwa mtu wa kutokupenda usingizi, na kuhakikishia baraka zitakuwa upande wako. Amka wewe ulalaye usingizi, na Kristo atakuangazia. Yesu hawezi kumwangazia mtu aliyelala, anamwangazia mtu aliye macho. Ninakuambia tena, baraka itakukuta pale ulipo makini na ulipo macho, usipokubali kuendekeza usingizi. Nataka nikuambie, tafiti zinaonyesha watu waliofanikiwa si watu waliozoelea usingizi. Haina maana watu hawatalala, lakini muda unaotumia kulala usingizi lazima uwe mchache. Muda mwingi uwe active, uwe hai kufanya mambo mbalimbali katika ufalme wa Bwana na kufanya mambo mbalimbali katika mazingira haya haya ya kibinadamu, mambo ya kimwili ambayo yatakuingizia kipato na kukusababisha utoke mahali ulipo na kufika mahali pengine. Mungu wa mbinguni akubariki. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.